Sasa hivi uhakika maana yake Chagamba, hata timu yoyote inapokuja inapogonga hodi kwa Mpanzu, sisi tunalinga mchezaji yoyote ambaye mwenye mkataba mwaka mmoja miaka miwili.
Mnauza.
Chagamba mwamba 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 mwamba.
China Meusi ni moja kati ya watu ambao wameumizwa mno na Mpanzu kuongeza mkataba, ameumia mno.
Ni kweli lazima aumie. Kwa sababu gani?
Yaani sasa
Jibu la kwanza, wale mashabiki wenzetu waliosema Mo hatoi hela, sijui unanielewa, wanatakiwa watujibu.
ndio unapoteza bunduki ndani.
Unaelewa? Yaani Chagamba kibabagi anachokifanya sasa hivi, sehemu walizopitia walitakiwa wajisifu, sio kumkanyagia kijana. Ni kocha msaidizi, yani ni kocha ambaye alichukuliwa kwenda kushika nafasi ya mtu, alafu huku Chelsea viongozi wanamtafuta kocha mkuu, ndio alienda kuwapa Champions League.
Yani Champions League pate majibu.
Ndio kaenda kuwapa Champions League. Leta chai, maharage na chapati mbili. Hatutoki mpaka tujue Shoboloso limeshaje pale Karume. Wewe kwani umejisaulisha? Simba alimchukua mpaka akaenda naye KMC.
Ndio.
Huyu hapa. Wachezaji ambao Azam walikuwa wanakosa nafasi, huyu mwamba akawanyanyua.
Ndio.
Angalia KMC wachezaji walikuwa wanatumia wa staili gani? Hussein Shabalala. Sio unavyojisifu kwa Shabalala. Boka pale miguu juu. Apone asipone achezi kwa Shabalala. Wewe ujisifu. Ana sifa hiyo kwa watumia wale wachezaji ambao wameshuka na nyinyi hamwaamini akawanyanyua. Kwa hiyo sifa hiyo anayo.
Lakini Miraji
Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa. Siwezi kushangaa kuona Yanga raundi ya pili.
kushangaa
Yaani katika mchezaji ambaye umeona atakuwa anamlilia Juma Mgunda mpaka leo Ladack Chasambi.
Kwamba huyu angekuwepo bado huyu.
Karabaka. Dula pili kwa wachambuzi bahasha.
Umefanya nini tena?
So alisema huyu Mpanzu baada ya miezi mitatu sita tutamuona Jangwani.
Nitakuuliza vipi so?
Pale unaondoa soa unamleta Peter pale.
Peter?
Wewe mjui.
Peter gani tena?
Haya, shalaulile hiyo. Twiga. Uchambuzi. Umeona? Na umeajiriwa kwa ajili ya uchambuzi wa kitu fulani. Chagamba, ongea uhalisia. Simba wamezingua wachane. Yanga wamezingua wachane kwa sababu ndio kazi yako inahitaji mizani. Chagamba ni mchezo wa hesabu, ni mchezo wa mbinu. Kuna siku tabano kwa mbinu kwa hawa wachezaji wako ambao unaotegemea 11. Na vitu anavyo.
Anasema yeye anaamini pale.
Kwa hiyo lazima umie. Alafu Yanga wana bahati na wachezaji kutoka Kongo kucheza kwenye kiwango kikubwa.
Sasa hivi
Sasa hivi mpaka aondoke. Akaenda kukosa. Baada ya kukaka akamfuata Libasse. Kawaida yangu, sistuke.
Karibu Finest, karibu Touchline, na nikukumbushe mahali pekee ambako tunazungumza michezo, hasa habari ambazo ni za moto moto kabisa. Usisahau ya kwamba tunawezesha na wababe wa bima MJ Insurance wanaokupa bima kwa ajili ya chombo chako cha moto, gari, pikipiki ama bajaji, lakini pia wanakupa bima kwa ajili ya nyumba yako, wanakupa bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya biashara pia inapatikana MJ. Pasipo kusahau bima kwa ajili ya ujenzi pia utaipata MJ, ambao wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kwa mbinu nyepesi zaidi, fika kwa wakala wa bima anayepatikana mtaani kwako, utapata bima kutoka MJN. Wewe kikubwa mwambie wakala, nahitaji kulinda mali zangu za thamani na bima pekee kutoka MJN pekee yake. Usisahau ya kwamba Kauga Kanzu Classic inakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Hawa wanapatikana jijini Dar es Salaam, pale Ilala mtaa wa Tanga pamoja na Arusha, lakini kwa kule Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja, ambapo hapo mwanzo ulitambulika kama mtaa wa Raha Leo. Ukumbuke kwamba Serenity Sauna wanakupa mazoezi tiba ambayo kazi yake kubwa ni kukuongeza kinga mwilini, kuondoa mafuta mwilini pamoja na kukuondoa sumu mwilini. Hapo utapata huduma kama spa, sauna pamoja na massage ambazo zote hizo zikilenga kuuacha mwili wako fiti kabisa kushindana na magonjwa nyemelezi. Usisahau wanapatikana Tabata Kinyerezi hapa hapa jijini Dar es Salaam. Nyororo Fashion ndio watu pekee ambao wanakupa t-shirt kali na jezi kali ambazo zote hizo zinaendelea kulinda ubora wake hata kama zitafuliwa mara 50. Wao wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Uhuru pamoja na Kongo. Bila kusahau kwamba KingBet wanakuambia beti kifalme, na usisahau kwamba utakapojisajili tu na KingBet utapata shilingi 2000 kama mtaji wako wa kwanza kabisa. Yaani kianzio unakikuta kwenye akaunti yako mpya ulioisajili muda huo huo. Niko na Che Guevara. Mimi namuita Bigi, nimekumbuka majina yake ya zamani zamani. Wengi walikuwa wanamuita Bigi, sasa hivi ana majina karibuni 1000. Ila lile Bigi Miraji acha lisimame kwa sababu tunaanza na asili. Kabla hawajajua Miraji mara moja, walikuwa wanasema tuletee Bigi.
Nakumbuka champion, nakumbuka champion.
Unaikumbuka eh? Alafu kipindi hiko Miraji kuna ndevu nyingi kweli.
Asi unajua?
Sasa hivi umepunguza.
Mastaili tu.
Mastaili yale.
Sometime inakuwaga mizuka tu. Ndevu naifanya hivi. Mwenyezi Mungu sikakubariki.
Ndio zipo.
Kwa hiyo sometime unaifanya hivi, sometime unafanya hivi.
Zinakubali style.
Kikubwa pasiwe kweupe kote na kwa meayusha.
Miraji, kwenye mwendelezo wa kile ambacho viongozi wa Simba
Kwanza acha mwendelezo. Jana nimeenda Nyororo.
Jana umeenda Nyororo.
Nyororo Fashion, uone unyama wewe? Sasa uoni?
Ume ndio maana umepoa hivi.
Uoni baba? Angalia Tommy.
Ulikuwa ukuiona hii?
Angalia Tommy.
Hii ukuiona?
Alafu sasa bei yake nikikutajia,
Wanahisi kama unawadanganya hivi.
unanyosha mikono juu. Yaani mwenyewe unanyosha mikono juu afu unauleta hapa. Afu unafanya hivi. Jana nimechukua nyeupe hii hapa nimeivaa leo, afu kuna blue utaiona tena Tommy.
Blue.
Nyororo, Nyororo Fashion balaa baba.
Hatari hiyo. Imepoa.
Si umeiona afu imekaa.
Yaani kikubwa fika zako pale Kariakoo, Kongo na Kongo pamoja na Uhuru utawakuta pale Miraji. Kwenye mwendelezo wa viongozi wa Simba kuendelea kuwakandamizia wachezaji wake waendelee kuitumikia Simba.
Ndio. Ndio.
Jana ilikuwa zamu ya Kibi Sawala Elie Mpanzu, kaongeza miaka miwili.
Cha kwanza nawashukuru viongozi wangu.
Ndio.
Jambo wanalolifanya sasa hivi ni la msingi sana. Wanapunguza pressure ya dirisha kubwa.
Hawa wanapunguza pressure.
Mchezaji yoyote akichaguliwa na benchi la ufundi tunamhitaji. Mkataba wake ukibaki muda mfupi ni jambo la heri sana kumsainisha mapema kabla ya dirisha kubwa.
Kabisa.
Kwa hiyo uongozi kitu anachokifanya sasa hivi,
Wapiga makofi.
Chagamba, Mpanzu anaongeza mkataba. Mimi nakwambia ukweli, ni chaguo la kocha Steve Barker kumuona Mpanzu sasa anabadilika, anarudi kwenye ule ubora.
Ndio.
Unajua Chagamba, hakuna kocha yoyote duniani
Ndio.
yani asiyependa kila mchezaji wake ambaye anayemiliki kiwango chake kiwe chini.
Kila mchezaji anayemiliki kiwango kiwe chini, hakuna kocha anayependa hiyo.
Hakuna kocha anayependa.
Ndio.
Kila kocha anatamani mchezaji wake kiwango chake kiwe zaidi ya 100%. Kwa sababu gani? Ndio unaenda kupata timu iliyokuwa bora. Mchezo wa mpira Chagamba ni mchezo wa hesabu, ni mchezo wa mbinu. Kuna siku tabano kwa mbinu kwa hawa wachezaji wako ambao unaotegemea 11. Sasa utahitaji usaidizi. Sasa wale usaidizi wakiwa bora zaidi ndio wanaenda kukubadilishia matokeo.
Hawa wanaotoka pembeni.
Sasa ukimwangalia Mpanzu sasa hivi akianza anakupa, umeona kama hajaanza kiingia sabu anakupa. Angalia ile mechi tuliocheza Mwanza.
Na Pamba.
Umeelewa na Pamba? Mwangalie Mpanzu alivyojikunja.
Alivyojikunja.
Ile cross.
Kupiga ile assist ile.
Kama David Beckham. Sijui unanielewa?
Ndio.
Angalia juzi hapo alivyoingia mbele ya TRA. Kule kaanza, hapa kaingia sabu. Sasa kila kocha anahitaji booster iwe vile.
Na aliwanyanyua dhidi ya Singida.
Sasa mimi kitendo cha kuwapigia makofi viongozi wangu, yani wanaenda kutuonesha kama wao sasa hivi umeona kweli wanaishi maisha ya mpira.
Wanaishi maisha
Maisha ya mpira ndio natakiwa vile Chagamba. Yaani nyinyi dirisha kubwa mnaenda na mambo haya, wale ambao kocha akasema basi, umeona, na wale kocha waliosema sasa hawa wanawahitaji waingie.
mawili.
Sio hawa kocha ambao wanawahitaji alafu nyinyi uwezo wa kuwazuia mna.
Miraji, nataka nikupe taarifa.
Hiyo ni hatari. Ndio inafika hatua tunakwenda pre-season, oh, yupo au yupo?
Yupo hayupo? Umeshamuona?
Unaingia bado baba.
Hajapiga picha bado. Hajapigwa.
Watatuua huyu. Lakini sasa hivi uhakika, maana yake Chagamba, hata timu yoyote inapokuja inapogonga hodi kwa Mpanzu, sisi tunalinga.
Pressure nyingi. Mnauza.
Mchezaji yoyote ambaye mwenye mkataba mwaka mmoja miaka miwili, Chagamba thamani yake inapanda tofauti miezi 6. Umeona, tofauti na miezi miwili au mitatu. Umeona, watu wanaweza kuvumilia mchezaji akaondoka free.
Sasa
Kwa hiyo sasa hivi hizi Chagamba sio kama tuuzi. Kuongeza kwa Mpanzu mkataba sio kama tuuzi.
mnauza.
Si unajua?
Ila thamani yake inafanya nini?
Si unajua?
Au mmeshapata soko?
Si unajua? Sio kama tumepata soko. Yaani Simba kama tairi la gari.
Nafanya nini tena?
Litapita barabara ya vumbi, barabara ya lami, kwenye matope. Sijui unanielewa, ndio Simba. Sijui unanielewa? Yaani sisi mchezaji yote tutauza kwenye vipindi vyovyote. Kikubwa ufike tu pale sisi tunapopahitaji.
Sawa, nataka nikupe taarifa. Jana nilienda nyumbani.
Ndio.
Nyumbani pale.
Kwanza subiri kwanza, sijamaliza
Nataka nikueleweshe. Na mimi niko hapo hapo.
kusuishwa Mpanzu. Bado upo hapo hapo? Ah, sawa.
Nimeongea na Mchina mweusi muda mrefu tu, muda mrefu.
Aha.
Mchina mweusi ni mmoja kati ya watu ambao wameumizwa mno na Mpanzu kuongeza mkataba.
Mwamba, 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 mwamba.
Ameumia mno.
Ni kweli lazima aumie kwa sababu gani? Kule pembeni Yanga takriban misimu miwili.
Na yeye anasema hivyo hivyo kwamba hana winga anayeeleweka na alitarajia dirisha kubwa.
Sio, unanielewa? Wameingia kibao wakina Okra Magic, sio unanielewa?
Akina Ekua.
Wakina Ikua wameingia mule, wakina Morocco wameondoka mule. Yaani mchezaji ambaye alikuwa anaonesha kule yupo tayari alikopo ni Mzize. Sio unanielewa? Na Mzize mwenyewe pale mbele apate kiumbe. Kama hajapata kiumbe anaenda kucheza yeye mwenyewe mbele.
Sawa sawa.
Sio unanielewa?
Atakaa 9 pale.
Na lazima umie kwa sababu gani? Yaani mawinga wengi wa Yanga waliowika wakina Msuva, wakina Saidi Maulidi, sijui unanielewa? Wenye spidi.
Wenye speed.
Wenye spidi.
Speed.
Sijui unanielewa? Sasa Mpanzu ukimwangalia na spidi na vitu anavyo.
Anasema yeye anaamini pale.
Kwa hiyo lazima umie. Alafu Yanga wana bahati na wachezaji kutoka Kongo kucheza kwenye kiwango kikubwa takriban misimu mitatu minne. Wapo ambao waliochemka, umeona wakina Ikangalombo, lakini asilimia kubwa wamefanya vizuri.
Walioingia wakachemka, lakini asilimia kubwa wamefanya vizuri. Basi Mchina ameumia sana jana.
Kwa hiyo lazima umie.
Ana
Na Chagamba na Mpanzu kuongeza mkataba, sio unanielewa? Yaani Chagamba lile, umeona lile, yaani lile ni swali ambalo lilopatikana majibu mawili.
Swali gani sasa?
Jibu la kwanza, wale mashabiki wenzetu waliosema Mo hatoi hela, sijui unanielewa, wanatakiwa watujibu.
Ndio.
Mo anatoa hela, hatoi hela. Chagamba shida Mo mpaka kushambuliwa anaonekana hatoi hela, ni bosi ambaye hana kauli.
Hana kauli. Na jana kaonekana.
Hana kauli. Ndio maana hata wadogo au sisi wadogo tunamgusagusa, tunamshikashika sharubu kwa sababu kauli hana.
Kauli hana.
Alafu kuna watu wa kawaida tu mule mule ndani wana kauli. Alafu hao wenye kauli ndo wanatubusti sisi, tunaenda moja kwa moja kwa tajiri.
Kwamba bwana
Sijui unanielewa? Lakini mwangalie GSM na hela yake. Angalia GSM na hela yake. Hapa kati sio alikuwa anapiga kelele hapa machawa. Ule kocha wa viungo, kocha wa jimu, huyu kocha mkuu hatumuelewi, aondoke. Na wakajilizisha, engineer atatusikiliza mashabiki. Goma likafanywa hivi. Yupo, tunatamba naye na tutabaki naye.
Anaongezewa msaidizi.
Wamebadilika maneno yao. Tutaishi naye. Ndio huyo huyo. Hajamfunga mtani. Mpaka mfunge mtani ndio aondoke.
Hajamaliza kazi bado.
Lakini ingekuwa kwetu sisi mpaka sasa hivi malumbano angekuwepo. Kwa sababu gani?
Hakuna wa kutoa sauti ya mwisho.
Yani Mo anatoa hela lakini hana sauti ya mwisho. Ndio maana inafika hatua watu wakipewa vishilingi 2-3 wanakwambia tajiri hatoi hela. Leo kimya. Sasa lile jibu la kwanza tumelipata. Ndio maana mimi nikakwambiaje Chagamba, mimi sababu ya kumnyoshea kidole Mo. Umeona?
Kwa nini hana kauli ya mwisho wakati wewe ndio una mzigo?
Kwa nini hana kauli ya mwisho? Alafu yeye anatoa hela.
Ndio.
Inakuwaje hawa watu ambao wanalipa mshahara alafu yeye ndo anawaelekeza ndo wawe na kauli? Mimi ndo kitu ambacho nachompinga Mo.
Ndio.
Iko tu.
Kwamba hakuna timu ambayo haina bosi wa mwisho.
Jibu la pili kwa hawa wachambuzi basha.
Wamefanya nini tena?
Si walisema huyu Mpanzu baada ya miezi mitatu sita tutamuona Jangwani.
Yule pale.
Mapenzi yake yapo kule. Au umesahau?
Nini?
Sasa jibu amelipata.
Kwamba ndio
Bado yupo sana. Mkimuhitaji Mpanzu soka mauzwi, njoeni mezani. Kwani Simba kuna mchezaji asouzwa? Sisi tunauza, njoo hapo, kaa hapo, kaa hapo.
mnauza nyinyi. Tuambie una nini mfukoni?
Kwani kipindi kile sisi nembo ya GSM tulikataa kuvaa?
Umekuja nini? Mkukataa.
Hatujakataa, ila tulitaka kujua tunalipwa bei gani. Timu ya mpira ndio inaishi hivyo.
Kwamba yani mkataba ukoje?
Sisi tunataka kujua haya maandishi matatu haya. Mbona tunalazimishwa tuvae? Yanatulipa bei gani? Basi bwana, kiasi chenu hiki tumejiridhisha, sisi tungevaa. Sisi tunahitaji wadhamini. Sasa wadhamini wamekuja wanakupa kiasi unachokihitaji wewe. Kwa nini Chagamba usivae?
Kwa sasa majibu mawili ndani ya swali moja.
Ndani ya swali moja.
Kwanza mashabiki wenzenu wa Simba, pili kwa wachambuzi.
Kwa wachambuzi yule pale Mpanzu.
Na mliumana
Sijui unanielewa? Ndio maana mimi nakwambia Chagamba, hawa wachambuzi wanaingilia vitengo vyetu.
mashabiki.
Mimi namkubali sana Farahani.
Kwa nini? Kwa nini?
Farahani hata kama ikipiga mawe Yanga, unaweza ukasema bwana huyu jamaa anatupiga sisi mawe kwa sababu yeye Simba, ushamweka kwenye ushabiki. Kumbe ujumbe ndo anafikisha. Kwa sababu chama lake kashalitaja na hata kiteleza utamsamehe kama mshabiki.
Ushafika ujumbe huo.
Sasa nenda kamkague mchambuzi Mwanya.
Mchambuzi Mwanya.
Nenda kamkague mchambuzi Mwanya. We mchambuzi Mwanya, si uhitaji chama lako afu uone kama tutakuonyesha si vidole. Watu wamevunja vioo huko, wamepigwa faini milioni 5. Umemsikia mchambuzi Mwanya kaongelea?
Sijafuatilia kama kaongelea.
Juzi kati alikopo studio, nipo kwenye chuma fulani hivi, nilikuwa naenda zangu kwenye harakati. Ndio maana nikakwambia mimi hizo habari zake labda nikutane nazo tu. Yupo studio, walikuwa wanazungumzia kuhusu issue ya mheshimiwa aliyosema nyasi za Benjamin Mkapa pale zimezingua, kuna vitu fulani vilifanyika sivyo.
Mnaotesha fangasi
Yupo studio anakwambia aje? Tunataka tupate majibu. Umeona katika majanti ya pili. Umeona?
wawili. Ndio.
Siwezi kumchukulia zamana, umeona Yanga kama hivi vitu, umeona labda hafanyi. Umeona akiwa studio anaweka alama kuuliza, yani 50-50. Yani inawezekana anafanya au inawezekana hafanyi.
Hana uhakika.
Hana uhakika.
Ndio.
Akitoka nje hafanyi. Mchambuzi Mwanya huyo. Ah, yule hafanyi. Yule hafanyi, mwenye asili ya viatilishi mtu fulani. Sasa wewe ndio maana nikakwambiaje yule studio anaongea vingine, nje anaongea vingine.
Yani kama lakini Miraji wewe hamuoni kama na nyewe labda.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Sasa ndio majibu wamepata. Sasa wachague machama yao ili tujue.
Ili mjue kwamba mnaongea na mashabiki wenzenu au wachambuzi.
Kwa sababu kuna kipindi unaongea kishabiki kama vile wewe upo ndani kabisa ya uongozi wa Yanga. Kama mchezaji fulani tushaanza naye maongezi na ni uhakika na hana furaha kule.
Sijui unaelewa? Hayo ni maneno yetu sisi.
Mashabiki.
Sisi hivyo vitengo vyetu sisi. Ndio maana sisi hatuna viapo. Leo tunakusifia, kesho kuzingua tunakukanyagia.
Yaani hamna kiapo.
Hatuna kiapo, lakini unavyosimama mchambuzi, unavyoitwa mchambuzi, umeona, na umeajiriwa kwa ajili ya uchambuzi wa kitu fulani. Chagamba, ongea uhalisia. Simba wamezingua wachane, Yanga wamezingua wachane, kwa sababu ndio kazi yako inahitaji mizani ikae hivi. Unanielewa?
Ndio.
Hey! Yaani sisi dirisha kubwa hatuhitaji pressure kwa wale wachezaji wetu 11.
Miraji. Selemani Mwalimu naye?
Selemani Mwalimu anakuja vizuri kwa sababu pale si unaondoa Soa.
Ah. Nitakuuliza vipi so?
Pale unaondoa Soa unamleta Peter pale.
Peter.
Wewe mjui.
Peter gani tena?
Aya, Shalulile yo.
Ah.
Hey, piga. Balaa.
Wewe Miraji.
Aya.
Peter Shalulile.
Hey, hey.
Simba. Simba.
Chagamba, baba Chagamba. Chini una mtu mmoja kuitwa Faisal Salum mtoto hapo.
Yaani hiyo ndoto Miraji mpaka Fei atazeeka.
Ah, toto uhakika.
Mpaka atazeeka.
Toto uhakika, nisikilize mimi sasa, sina cha kwambia.
Miraji.
Dirisha kubwa, si utakuja kuona.
Miraji.
Ah, shida yako ndio hiyo.
Sawa Miraji. Tutoke huko jana.
Ah. Sasa kwani haiwezekani? Kwani sisi tuna shida na Azam?
Asijasema haiwezekani. Ndoto umeishi muda mrefu.
Sisi hatuna shida na Azam. Yaani shida kwa Faisal ilikuwa sio shida na Azam. Yaani sisi kupeleka kiasi.
Nyewe wenyewe.
Sisi wenyewe.
Posa iende.
Hey, Azam wanauza. Umeona?
Kama nyewe.
Ila uuzaji wa wao ufike pale wanapotaka wao, sio kama wauzi.
Njoo mezani.
Azam timu ya mpira ile. Wao unafikiri timu kama hizi nyingine? Timu za mpira hapa Tanzania zipo mbili tu. Azam na Simba basi.
Azam na Simba. Basi. Miraji.
Hao wengine wote kwenye msafara wa mamba kenge wakosekani.
Miraji, jana
Ndio maana mchezaji akitoka tutasikia waraka Chagamba, hakuna sifa mzuri kama muuze mchezaji akiwa bora.
umuuze akiwa bora.
Aende kwa mpinzani wako, umeona, aende kwa jirani yako au aende nje ya jirani yako.
Lakini huoni kama unapoteza bunduki ndani.
Sijui unaelewa? Yaani Chagamba Kibabage anachokifanya sasa hivi, sehemu walizopitia walitakiwa wajisifu, sio kumkanyagia kijana. Tunasimama kwenye utani lakini walitakiwa wajisifu.
Kwa nini wajisifu?
Kama sisi tumemtoa Kibabage, au wapo wengi. Ila tu hajawaka.
Kwa tu yani hakuwa na kiwango chetu.
Au wapo wengi. Sio huyo tu, lakini wewe unaposema ile sio mzuri.
Ile sio nzuri.
Sio mzuri. Wewe uone sisi tulivyokuwa tunajisifu kwa nani? Kwa Jonas Mkude. Simuona tunavyojisifu sasa hivi kwa Hussein Shabalala.
Ndio.
Sio tunavyojisifu kwa Shabalala. Boka pale miguu juu. Apone asipone achezi kwa Shabalala. Wewe ujisifu.
Kwamba nyie sasa
Boka awe mzima asiwe mzima achezi kwa Shabalala.
nyie mnajisifu kutoka kwenu wakaenda kule.
Sisi tunajisifu. Tumewapa Ibrahim Ajibu follow kamba. Macrobatic anapiga kokote, akiwa station anapiga, akiwa airport anapiga. Ibrahim Ajibu.
Miraji jana Miraji Jangwani.
Sisi unaelewa? Lakini wao wakupe mchezaji wao. Wewe na jezi watachoma moto. Umesahau Nyonzima. Piga moto Bernard Morrison walienda kulala Karume pale. Mama ntilie ananyosha mikono juu, kadari ya Mungu we. Chakula saa 6 kimeisha.
Miraji jana
Maduka yote miswaki yalikuwa dili ya pale Karume. Wakati pale pale unapiga mtoto hapa tuondoke. Hapa tuondoke.
tupate majibu.
Leta chai, maharage na chapati mbili. Hatutoki mpaka tujue Morrison imeshaje pale Karume. Wewe kwani umejisaulisha? Naye mwenyewe mwandishi wa habari sio una shida kwenda kutafuta habari pale. Wewe kavu nini? Wewe sasa hivi unasahau.
Hivi siko kuona haya mama tilie kuambia kwamba tuna maharage chai pamoja na chapati mbili.
Wao wakitoa mchezaji wao hatari. Wanapiga mswaki huko wanaagiza maharage na chai pale Karume. Wewe umesahau akina mama ntilie wanaojia wanasema tunaomba hii kesi iendelee, iendelee hata miezi miwili.
Biashara zitasonga mbele.
Uhakika. Eti wanajisaulisha. Wewe si mwandishi wa habari kwa unashinda pale.
Miraji, jana Jangwani kulikuwa kuna kikao cha mwenendo wa timu baada ya duru la kwanza kutamatika.
Ndio. Ndio.
Majibu yaliyotoka pale tumeona Yanga wamemuongeza kocha mwingine huku akisema ya kwamba wanakubaliana na kwamba kocha aliyekuwepo, yani tunamzungumzia Pedro, alikuwa hana namna ya uchezaji ile ya Yanga ambayo wao wanayo.
Ndio. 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 Ndio.
Umeona barua lakini ina peji 2.
Nimeiona, nimeiona na nimeisoma yote.
Umeisoma eh? Una maswali pale?
Mimi si mtu wa boli.
Una maswali pale?
Maswali ninayo.
Yepi?
Maswali si yale yale ambayo majibu sisi tulikuwa tunayatoa.
Kama kipi? Kama kipi?
Sisi tulikuwa tunasema jamani, hii style wanaocheza Yanga hii,
Hakutana na timu ambayo
wakikutana na timu ambayo ina ushindani wanapishana, Yanga ndio utaona madhaifu yao. Umeona? Lakini mimi sikuwatoa kwenye njia za ubingwa Yanga, na hata sasa hivi siwatoi. Lakini nilikuwa nazungumzia uhalisia ambao mimi nauona. Mara moja tuachie timu yetu, izungumzie timu yako.
Hii haikuhusu.
Umeona? Lakini barua imeenda kutoa tena majibu sisi ambayo tulikuwa tunayaongea.
Kila siku.
Kuhusu swala la staili ya uchezaji wa Yanga. So amekiri wenyewe yule kocha yupo kwenye staili yao ya uchezaji. Wamemuongeza kocha msaidizi kwa sababu gani? Akalete staili ya uchezaji wao. Sasa walikuwa wanatukatalia sisi nini?
Akaongeze jambo.
Walikuwa wanatutukana kwa kipi?
Lakini mbona mimi Mchina jana kaniambia?
Kwani wewe barua hujaisoma?
Nimeisoma kabla ya barua. Mimi Mchina alikuwa ashaniambia.
Sasa Mchina yule si za ndani. Mchina sio kama hawa. Wewe unafikiri Mchina kama kina Dosa? Wewe kavu kweli wewe. Wewe unafikiri Mchina kama kina Kapteni Kizinga? Ai. Yaani kama ana hela asafiri.
Ya hata mfukoni.
Yule atoa mfukoni mwake Mchina. We, yaani unavyozungumzia Mchina hilo daraja lingine mbele ya Yanga yake. Alafu unamzungumzia mtu wa mpira. Sio unanielewa? Alafu unamzungumzia mtu ambaye anakubali uhalisia wa kushuka na kupanda Mchina.
Na kupanda.
Ndio maana akakupa vitu ambavyo umeona wewe mwenyewe umeona vimeenda kutokea. Hanaga ushabiki wa ovyo ovyo. Ushabiki anao lakini sio aliokuwa nao Kizinga au Dosa.
Lakini Dosa nimemwona juzi kazungumza naye.
Nani Dosa?
Anasema
Hawamtaki tena huko. Wamemfukuza. Kwenye futari akupewa nyama. Msimwekee huyo mshamba mtoto. Mwekee vya kuchimba tu. Vya kuchinja usimweke mshamba.
sio vya kuchinja.
Basi Dosa ndo kashika sahani anapokwenda kwa unyuki. Anajuta kwa nini alienda.
Dosa alilalamika kusema
Yaani juzi kaja hapa ameisha, katoka nje anakanyagia tena. Mnuke hapo kwenye maini karukwa. Ndugu yangu Dosa alipata tabu ile.
wamemruka kwenye mahindi.
Kwenye futari jeke kwa nyuma huko kakae kule. Kamera zisikuone hapo. Kafukuza mpaka kwenye kamera. Kaika kuchimba tu.
Ngoja, kwani kisa ni lile neno alilozungumza ile?
Sasa alikuwa anaongea ukweli hapa kati.
Alipozungumzia kwamba Yanga
Yaani unajua Dosa alikuwa anaongea mpira. Alikuwa anaongea kuhusu swala la sajili. Umeona? Alafu vile vile alikuwepo kwenye mfumo, umeona, kukataa majeruhi na ratiba.
kukataa majeruhi na ratiba
Wapo wachezaji ambao sisi, umeona, wanao uwezo kucheza kwenye hizi mechi zingine na kuleta matokeo.
za TRA hawa wakina Mtibwa.
Azizi Andambwile yuko wapi? Wewe unataka kuniambia Chagamba Kouma hawezi kucheza mbele ya TRA?
Hilo swali
Yaani unataka kuniambia sisi Tanzania tumezidiwa viwanja na mali mpaka Kouma ashindwe kucheza Arusha?
kweli?
Kweli? Sasa kaletwa Kouma wa nini? Shua Boy, Faridi Musa. Yaani Yanga wala wachezaji wao wengine ukipanga ukiwaondoa hao wanaocheza sasa hivi, unapata kikosi cha kwanza na wengine wanakaa benchi.
Hao walioko nje.
Walokopo nje. Sijui unanielewa? Ndio kitu alikuwa anachokiongea Dosa, kaenda kufukuzwa kwenye futari.
Kwamba
Kapewa vya kuchimba vyote ndugu yangu Dosa. Alafu ile Kizinga alivyokuwa na roho mbaya, anashindwa kumpata kipaja kimoja afu swaiba yake. Basi mpenyezee hata chini oya Dosa.
hii hapo ishirayo.
Kisikie kinavonukia, alafu na nyama za kunyimwa zinanukia. Yaani sijui zinakuwaje?
Si unakuwa unaitamani hauna.
Zinanukia.
Kwa Kizinga naye kamfinya.
Kamfinya. Tena kaambia usikae naye karibu, anajua atapenyeza paja. Kizinga kaa hapa.
Walijua kwamba wewe utakaa kule.
Shamba si mwanae.
Miraji, tumalize. Unahisi kwamba ujio wa kocha Amorim utaisave Yanga? Utaiokoa Yanga kwenye kile ambacho?
Inawezekana Chagamba, kwa sababu unaikumbuka Chelsea ya Di Matteo? Unaikumbuka?
Hapana.
Alikuwa ni kocha msaidizi, yani ni kocha ambaye alichukuliwa kwenda kushika nafasi ya mtu, alafu huku Chelsea viongozi wanamtafuta kocha mkuu. Ndio alienda kuwapa Champions League.
Yani Champions League.
Ndio kaenda kuwapa Champions League.
Kocha msaidizi.
Tena yule ambaye yani kama unavyoona maisha Michael Carrick. Hajui yumo, umeona?
Au hayumo.
Au yumo.
Bado akaenda kuwapa Champions League.
Di Matteo akaenda kuwapa Chelsea Champions League, anaenda kumfunga Bayern Munich. Bayern Munich ni. Na umo umo kumbuka kuna Barcelona ujue umo ya Messi.
Kakutana nayo
Kakutana nayo kaingoa. Di Matteo huyo.
mabingwa wa Ulaya msimu huo.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa wakubali hawa wachezaji wa akiba. Umeona benchi la ufundi lilikuwa jepesi, ndio maana hawa viwango vyao vimeshindwa kunyanyuka. Umeona, kwa hiyo kocha msaidizi, umeona kuna nafasi kubwa kwenda kunyanyua viwango vyao wale.
Yani
Na inawezekana kwa sababu tunaona maisha mpira. Si umeona Juma Mgunda?
ndio.
Juma Mgunda sisi sometimes tunamchukuaga tukiwa kwenye shida. Lakini angalia wale wachezaji ambao wanakosa nafasi.
Lakini anachokifanya unaona wanaingia ndani.
Yaani katika mchezaji ambaye umeona atakuwa anamlilia Juma Mgunda mpaka leo Ladack Chasambi.
Kwamba huyu angekuwepo bado huyo.
Karabaka, Duchu, hao wachezaji walicheza kwenye kiwango kikubwa sana Juma Mgunda alipokuja Simba. Kwa hiyo inawezekana Chagamba yule kocha ambaye unamdharau, sijui unanielewa, akaenda kuleta kitu kikubwa na wachezaji wote wakaamka na ile ile Yanga tukaishangaa. Sasa ndo wakarudi kwenye uhalisia wetu sisi, kama nyinyi mlikuwa mnacheza vibaya.
Yaani kwamba akubali kile ambacho kinazungumzwa.
Kwa hiyo mimi naamini iko kitu, kwa sababu wenyewe wamekiri, wamekubali. Unajua Chagamba, hakuna jambo zuri kama kukubali.
Tena sio mashabiki. Tena sio mashabiki.
Unajua Chagamba, hakuna jambo zuri Kama kukubali kama mimi nimeshuka, unajua ni rahisi kujipanga.
Kwa sababu tayari umekubali kwamba umeshuka, kwa hiyo unahitajika kwenda mbele.
Ushakubali kama mimi nimeshuka, kitendo cha kukubali tayari ushajua shida ilikuwa wapi na nitajipanga vipi.
Na nitajipanga vipi?
Kwa hiyo kuna asilimia kubwa kwenda kusimama. Kwa hiyo mimi naamini kwa sababu Chagamba viongozi wote walikuwepo na wameenda kupiga tathmini zote, shida ipo wapi?
Lakini ukiendelea kukataa
Umeona, kumbuka kabisa wale ni watu wa mpira.
mpaka kocha akaletwa pale
Kwa hiyo wameijua shida. Wamejua shida na wameona sasa tuongeze 1 2 3 na inawezekana. Na ukimwangalia yule mwamba toka yupo Azam, waangalia kina Tepsi Evans. Wewe unafikiri Tepsi Evans kanyanyuka kipindi kocha nani?
cha huyu kumbe
Sasa Tepsi Evans kanyanyuka ndio alikuwa mchezaji wake pendwa, na Yesi ndio alimchukua mpaka akaenda naye KMC.
ndio.
Huyu hapa. Wachezaji ambao Azam walikuwa wanakosa nafasi, huyu mwamba akawanyanyua.
Ndio.
Angalia KMC wachezaji walikuwa wanawatumia wa staili gani. Kwa hiyo ana sifa hiyo kuwatumia wale wachezaji ambao wameshuka na nyinyi hamwaamini, akawanyanyua. Kwa hiyo sifa hiyo anayo.
Lakini Miraji
Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa. Siwezi kushangaa kuona Yanga raundi ya pili ikabadilika tofauti raundi ya kwanza.
kushangaa. Lakini changamoto ni kwamba Miraji, wana Yanga wenyewe ukiongea nao hawajaridhika na yale maamuzi. Yaani bado wana kinyongo, walitegemea kwamba huyu atoke kwanza.
Hawajaridhika kwa sababu hawajaridhika kwa sababu wana risiti nyingi mbaya. Wana risiti nyingi mbaya.
Mbaya.
Sasa kwenye kuzisafisha ndio wanajifanya kama hajaridhika, lakini moyoni wameridhika.
Ndio mtihani. Kwa hiyo pale shida lisiti.
Risiti nyingi. Wewe unajua Yanga bwana wewe. Wewe unajua Yanga. Kwa sababu Chagamba, Yanga wanakwambia Simba ndio kaikiwa njia ya ubingwa. Hivyo Chagamba, mtu ambaye anaikiwa njia ya ubingwa anaweza kanyimwa haki yake halali?
Kivipi?
Kwani dabi sisi hatujafunga goli la halali?
Kwamba
Sasa kwa mtu ambaye aliwekewa njia ya ubingwa ile si unaweka kati. Mwanza tukunyimwa penalti halali. Pointi ngapi tumedondosha?
hapo point 4.
Sasa si pointi 4. Sasa mtu ambaye aliwekewa njia ya ubingwa, maana yake marefa si lazima apewe maelekezo, huyu lazima awe bingwa. Malazimeni lazima apewe maelekezo, huyu lazima awe bingwa, si ndio? Akamiwe sikamiwe, lakini lazima awe bingwa. Lakini huyo mtu ambaye anaikuwa njia halali anapata haki yake ya halali na anadhulumiwa. Sasa huyo mtu kaikuwa vipi njia ya ubingwa?
Kwamba mngekuwa kupendelewa pendelewa.
Lakini matukio yetu sisi yote ya halali, lakini tunanyimwa. Umeona? Na ukiangalia bodi ya ligi sio kamati ya masaa 72 wanakubali kama ile goli la Simba halali, na mpaka kwenye barua wameandika.
Mechi kaisha bila bila.
Lakini sisi tumekubali kwa sababu ndio marefa wetu. Sasa wewe Chagamba ukimsikia mshabiki wote wa Yanga anapokuambia Simba wamewekea njia ya ubingwa, huyo mpira hajui. Timu yoyote inayowekewa njia ya ubingwa, kwanza ndio wa kwanza kudhulumu. Cha pili kwenye haki, haki sehemu ambayo hakuna haki itakuwa haki.
Yaani atawekewa haki kila sehemu.
Lakini angalia mechi na Pamba ile. Mechi imetuzidi, tumepata tuta la halali, refa yupo pale pale. Zimeongezwa dakika 3, kipa kajidondosha kule, sio mchezaji wa Pamba yule mwamba kasimamia pale pale. Yaani alikuwa anatamani zile dakika 3 ziishe kuliko hata wachezaji. Mpira kurusha tu pia pia pia.
Kamaliza.
Si tunaikewa njia ya ubingwa vipi? Tunaikewa vipi si njia ya ubingwa?
Kwa mngekuwa mnapendelewa pendelewa hivi.
Sio kupendelewa pendelewa, yani ile halali yetu, ile halali yetu.
Si ndio mdobwedobwe?
Ile ile ingesimama. Wangeongea maneno. Lakini angalia sisi, umeona tunavyonyimwa haki yetu.
Kwamba hata kwenye halali pia mnanyongwa.
Tunakubali. Si umeona dabi? Maanake tungechukua 3. Mechi na Pamba tungekuwa penati. Wewe msimu huu Chagamba, wewe wapigaji wa Simba sasa hivi ukimuondoa Kibu Denis aliondoka, wao waliobaki Chagamba wanahitaji pointi 3 wa kukosa penati pale nani?
Kwani Miraji, kwa nini umemtaja Kibu?
Kibu saling'ang'ania ile mechi na nani na Mashujaa, alimwambia Libasse, wewe janja. Janja. Wewe umekuja lini? Una Christmas mbili wewe? Wewe una Christmas mbili? Libasse hapana mkubwa. Sasa huo mpira kakwambia nani ushike? Kakwambia nani ushike? Uliza kontawa nani hapa? Kibde, Kibde, Kibde.
Mimi hapa.
Anajifanyia hivi eti.
Mimi hapa.
Kibde, Kibde.
Hebu nipe kwanza.
Alete.
Akachukua mpira.
Nikiondoka utakuwa unapiga.
Sio sasa hivi nikiwemo.
Sasa hivi mpaka aondoke. Akaenda kukosa. Baada ya kukaka akamfuata Libasse. Kawaida yangu, sistuke.
Kama kukosa ni maisha yake.
Kamfuata Libasse. Kawaida yangu usistuke, ila silete lawama. Hiyo kawaida.
Kwamba umenyang'anya ukakosa.
Wewe ukitaka goli piga mbali. Ila penalti Kibde. Na utafanyaje mwanangu Chagamba? Utafanyaje sasa? Lakini wa sasa hivi mtu akishika mpira tunajua hiyo kamba. Na hii goli.
Hii goli.
Na pale tunapohitaji pointi 3.
Haya Miraji, maliza.
Kwa hiyo Chagamba ukisikia mshabiki wote wa Yanga anakuambia Simba kaiko njia ya ubingwa. Huyo Chagamba achana naye. Huyo Chagamba, yani Chagamba huyo atakuumiza kichwa na utatumia nguvu nyingi kumuelekeza. Achana naye kabisa, muache wewe nenda zako.
Sawa, wanasalamu huko juu.
Salamu zipo nyingi Chagamba.
Basi hizo za kesho.
Salamu zipo nyingi Chagamba, zipo nyingi sana.
Hizo za kesho miradi.
Kesho eh?
Za kesho.
Salamu tuishi kesho.
Tuishi kesho hiyo. Bana, shukrani sana kwa kutufuatilia.
Inshallah, inshallah.